Na mimi nikiwa mtu ambaye anahubiri amani, kitu yote ikitokea ambaye naona itaweza haribu amani, lazima niizungumzie. Because I'm a citizen, I'm a Kenyan, na mimi nahubiri mambo ya amani. I've been a leader, been elected Bahati two term. Na I want to say very clear thing. Na wasikizaji wajue, tuache propaganda. I beg you, tuache propaganda. Tuache matusi. Haitatusaidia na chochote. Kuna watu ukitoa statement wanakutusi kwa maface, it will not help. That is your own problem. Because it will not stop me or you or the other person who is talking the truth. We must keep on talking the truth, and the truth will let us free. Ukabila imekuwa juu zaidi. Mambo ya pesa imekuwa juu zaidi. Mambo ya chuki, incitement imekuwa juu zaidi. And I have to talk things, and one day people will remember what I've been saying. Miaka yangu hainiruhusu nikuwe nikiongea mambo ambayo si ya ukweli. Mambo yangu hainiruhusu kukosa kuongea na kukosoa kama kuna shida. Kwa mfano, yangu ya leo is a very brief thing. Niliona Gachagua akitoa statement, akifanya interview na Inooro. And I want people to understand, I don't hate Gachagua, but I hate some statement ile anatoa, na lazima nimkosoe. Hata rais akifanya makosa lazima nimkosoe. Anybody else akifanya makosa lazima nikosoe. Kwa hivyo msione like I'm favoring. I'm not favoring, and I'm not a tribalism. I'm a Kikuyu. But I'm a Kikuyu ule amesimama kuongea mambo ya ukweli, ile mimi naona si mzuri. Gachagua akifanya interview na Inooro aliulizwa mambo haya, na nataka tuchangie tujue, is it right? Aliulizwa ni kwa nini kwa statement yako tukiinterview hapa unataja Ruto mara 100? Alisema hivi, tangu aanze kuingia kanisa akiwa wa miaka 6 alikuta kanisa ikishambulia shaitani. Kwa hivyo Ruto naye lazima wamshambulie. So I wondered, is Ruto shaitani? Surely, surely, before my God in heaven, hata ukichukia mtu namna gani, surely uite mtu shaitani si kwa sababu ulikuta shaitani akishambuliwa. Ruto naye ndio problem ya Kenya ni shaitani, kwa hivyo akuwa akishambuliwa. Ukaenda mbele ya hiyo ukasema watu yote wajumbe wa Central wakija kwa makanisa ama kwa mikutano wanafukuzwa, wanakuwa shouted down na kufukuzwa. Well, surely is that the leadership? Is that the leadership? Surely ya mtu anataka kuunganisha nchi, is that the leadership? I'm so worried. And I would like Gachagua to get this statement. Ajue I don't hate him, lakini achunge mdomo yake kwa sababu anaongea zaidi, na ile mambo anaongea ingine is bad things, not good things. You cannot call anybody shaitani. Do you know who is devil? It is so bad to mention that statement ya matusi. Wakati wewe unajua very well we are in the shit of the problem with the Kikuyu community kwa siasa ile ziko sasa, na unataka kuingisha Kikuyu 41 against one. That's where you want to go. Nasema chama ni yako, wewe ndio utasema nani atasimama wapi, nani atafanya hii, nani atafanya ile ingine, na wasikuulize swali ya chama. Nasikia ukisema namna hiyo, watu walete pesa kwako, unaokota pesa kwa watu. Surely is that leadership? Na unajua ile kitu ilikuumiza mpaka ifike impeachment, it's such statement. Ulipiga wajumbe wote, ukapiga waimbaji wa Kikuyu wote, ukapiga president mwenyewe, ukapiga kila kitu, maminister ukapiga. It ended you in impeachment. The way you are going, and everybody knows well, you cannot stand the seat of the president. You cannot. And wewe unajua hiyo ukweli, even we have been talking with you before when you are together, and you know that.
Lakini watu wanashangilia sana. Naona mtu kama Kalonzo juzi namuona kwa media akifurahia sana kwa Citizen akisema you are champion ya matusi. That's why they like you. Hawa wanajificha lakini wanasema wewe ni champion ya matusi ili utukane Ruto na utukane kabila zingine na utukane watu yako wenyewe. They are very happy kukuongoza ufungue hiyo barabara, ufungue barabara, but you know the end of the day, let me tell you and assure you, they will not be with you. And we cannot make a president with one tribe. It's not possible. We had 47%. Ukiongeza ya Raila 13 kwa sababu wako pamoja hasa na president, uongeze pamoja, it was 60.3%. That means kura yote ya watu ya mlima iko kwa hii serikali 60%. Nilikuhesabia siku hiyo ingine ile position tulikuwa naye, ministers, ma PS, hiyo yote nilikuhesabia, sitaki kurudia. And unatoa watu huko unapeleka pahali other tribes will come na kuona hii kabila ni mbaya iwekwe kando. That's what we are doing, because you cannot get leadership in this country as one tribe. It's not possible. As one party, it's not possible. Sasa ukipiga kifua unasema ati wewe iko na milioni 8 ya kura, hawa wengine walete zao, ndio utaamua ni nani atasimama atakuwa presidential. Hiyo milioni 8 iko wapi? Nani alikuambia uko na milioni 8? You also threatening watu wale wengine wanafurahia ukitukanana. Alafu on the way they will leave you. And I'm telling you, write it somewhere down. Wale wananisikiza, muandike pahali. Let me tell you, huyu atapitwa. Ni signal tu atawekewa na kupitwa na maneno. But in top of that, matusi in every tribe in Kenya is not accepted. Nobody should. Ukifungua mdomo ni Ruto. Ukienda Amerika ni Ruto. Kasongo must go. Kasongo must go ahead. Kasongo. Kwani sasa ukifanya namna hiyo, would you live without the other tribe? Kwa sababu pia yeye ana kwao. Kama wewe uko na milima, si hata yeye ako na kwao na ako na watu yao. Hii siasa vile inaenda, I will not actually open my projection the way I'm seeing it, but I have it on my head the way projection ya hii siasa na matokeo ya 2027. I'm projecting, I don't know exactly, but I'm projecting vile watu wengine watashikana wote wakuwe pamoja, kwa sababu watu watagawana vyeo, watu wataenda kupiga siasa na vyeo ile watakuwa wakipata kwa serikali. And I want to say, tupende ama tusipende, tunataka amani. We need peace. Tupende tusipende, we need peace, all of us. Kila mtu afanye kazi yake kwa haki, na watu ya milima wamjue, msiingizwe kwa shida ya matusi kama hayo. Sisi tuko kila pahali in Kenya doing business. Ukuje Nakuru, mashamba inajaa yetu na biashara inajaa yetu. Uende Kericho, uende Eldoret, uende Kitale, uende Turkana, uende Samburu, uende Kajiado, uende Mombasa, uende Narok. All these things, hiyo watu na insight wa milima wako na biashara zao. Are you considering them? Chuki yako direct na president, wacha iwe ni yako, mpigane kwa mambo yenu nyinyi wenyewe, but don't put the community in that fight. It will not be fair. And I'll keep on saying this. Nila watu wanione mubaya ama nini, I'm not a tribalism. I'm a Kikuyu, but I'm Kikuyu of Kenyans. Wote kuunganisha na kusema tukae pamoja. Hakuna mtu anakula chakula ule mwingine. Niliona ukishambulia Raila Odinga. Sasa wewe ulishindwa kuchora na ulikuwa na 60% ya serikali ukashindwa kuchora, ukaenda kuweka mitego at State House. Raila akategua mitego akakutega. Wewe mwenyewe unamuuliza nini? Si wewe ulitangaza mitego? Na yeye akatengeneza mtego akakutega. So what is the problem? Na ako kwa serikali. And again, we cannot blame the president because the constitution says the face of Kenya. Kama huko walikuwa haoni maendeleo kwa sababu ya siasa mbaya. Moi alituambia siasa mbaya, maisha mbaya. Kama Raila amedeliver, ameshikanisha watu yake, wanapata ile wanapata na tuko na amani, don't blame him. You are also there, you could have played that game. Ukaweka mitego ambayo haiwezi kuteka chochote, ilitega hewa. Lakini yako one time ikakushika mtego, ikakuangusha.
Let's not go in that direction, Gachagua. Let's make peace. Umepeleka ukabila mpaka Ulaya, mambo ya ukabila. Now they are singing their hatred ya hao na kabila ile zingine imeingia mpaka Ulaya. Hatred wao wamepeleka huko. Sasa wanafanya hiyo siasa na nyimbo zao kutenga wale wengine. Let me tell you, it's very dangerous. Umeona topic ya America, sijui unasomaga ama unaangaliaga kwa Facebook. Unaona ile shida imeingia sasa of one of the cities, mambo ya Wasomali na Americans. Umeona imeenda imeenda mpaka imefika pahali sasa imekuwa focused. Na sasa iko shida kwa hiyo, na walikuwa wamechagua mpaka senator mpaka nini, imeanza kuwa shida ya hawa kusemekana wana invade huko, wana ukabila, wanafanya nini. Sasa hiyo siasa yote umepeleka huko, itatoka kwa Somali kuja kwa Wakikuyu, kwa sababu watu wakiwa wanachaguliwa wapi? Wanachaguliwa huko. Let's be together, all of us. Let's not be the people we think wameenda mbele sana kama Israel wanauana, Gaza wanauana, wanafanya nini? Israeli wanauana. And ndio tunafikiria ndio wako juu sana na una tajiri mkubwa, lakini wisdom inaonekana hakuna. How do you kill people? Mpaka watoto unaona wanasuburia wakiomba chakula. Surely. And you think you go somewhere. Na unasahau utakufa na utakaa katika mbele ya Mwenyezi Mungu. Utahesabiwa what you have incited and what you have done and how many people you have killed. We should not go in that direction. Sasa hii sasa na hiyo watu wote wanaomba, hata American wanaomba njia ya amani. Why can't we have peace before we reach there? Why can't we have peace before we go kama Rwanda? Why can't we have peace? Why can't we have peace before we go like any other countries the way they are going? I think that thing, I'm really fed up on it. And I said I'll talk about it. Now I'll keep on talking. I'll go in many stations kujaribu kuunganisha wananchi tukae pamoja. Na nimeona wengine ukabila nitakuja kuzungumza baadaye. Nimeona watu wanaanza kurukaruka wakianza kusema sehemu fulani that watu wanahitajika kununua mashamba na nini, lakini hawahitajiwi kuongoza. That is against the constitution. Don't be tribal. We have the constitution. You can buy, you can buy, willing seller, willing buyer. Don't be tribal. Na kusema ni kama mnaona sehemu fulani ati kama ilipelekwa mali mingi sana ya Central nini. Central inapanda kahawa, hatuwezi panda kahawa sehemu zingine. Sehemu zingine kama ni za ng'ombe ni za ng'ombe. Sehemu zingine kama ni majani chai ni majani chai. Sehemu nyingine kama ni vitu tofauti ni tofauti. Let's respect each other. Wale wanachunga, wale wanalima, wale wanalima majani chai, wale wanalima kahawa. Let's respect each other. Tusidanganyane na kuincite watu ati kuna sehemu imefinyiliwa kuliko nyingine. Naona watu wanashambuliana wakisema hawapei pesa ya kutosha. Go in the constitution. Nyinyi ni member of parliament, muende kwa constitution muangalie vile inasema. Inasema pesa inagaiwa kulingana na population. And that's why even Naivasha, we are complaining in Naivasha. The population of Naivasha, it needs to be about three MPs. Ukilinganisha na vote. And we voted na nyinyi mkawakataa wengine mkalete shida. Na mimi nilivote kwa BBI. One man, one man, one man, one vote, one shilling. Hiyo ndio itaokoa Kenya, usawa wa Kenya. One vote, one man, one shilling. Yaani wewe umetupa kura. Kura yako ihesabiwe kama ya haki ya mwana Kenya. And I will stand there. Hata nani akikataa, nitakuwa hapo. Hata nani, that's where I will be myself. Because I want fairness to everybody. Tuweze kukua pamoja. And I think that's my statement for today. Nimalizie hapo. Nikiona kitu kingine mbaya, nina mengi nimeweka pamoja ya ukabila, nitakuja kuitoa kwa njia ambaye inatakikana. Kwa hivyo ninaomba nimalizie hapo, lakini tuwe watulivu na tuweke amani. God bless Kenya.